Aimbora Zefania ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Jumuiya ya Wazazi Ilala. Kwa kweli leo tuna furaha kuiadhimisha hii siku ya kuzaliwa kumbukizi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini sio kufurahi tu kwa ajili ya kuzaliwa, kwa ajili ya makubwa aliyoifanyia nchi yake. Amefanya mageuzi makubwa, amefanya kwenye kilimo, kwenye elimu, yani sekta ya afya, usafiri na usafirishaji, miundombinu kwa pamoja. Tunajivunia sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa hatusemi tu anaupiga mwingi, kazi amefanya na kazi zinaendelea, na ni birthday ya mwanamke shupavu, rais mwanamke wa kwanza Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna imani naye 2025 tunakwenda na Samia Suluhu Hassan kwa kuwa hatuna mashaka na kazi naye. Sisi tunampima kwamba ni rais shupavu, jasiri na mwenye kuthubutu, pia ambaye amefungua mipaka kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo katika kumpima tunampima kwamba ameweza kuitangaza nchi kimataifa, ameweza kufanya mageuzi ya kilimo. Kwa sasa hivi vijana wamepewa fursa ya kilimo, sio kupewa tu nendeni mkalime. Wamepewa mashamba, wamepewa wataalamu, wanapewa mbolea, wanapewa na masoko. Kwa maana hiyo vijana sasa watakuwa mfukoni wako vizuri na watachangia pato la taifa.
Zanzibar kule tunasikiza kwenye vyombo vya habari, mama alizungumza masuala ya vijana waweze kujitolea, vijana wawe wabunifu, wawe na creativity. Nje ya creativity vijana naweza nikawashauri kama mkiwa hamna creativity, mnatakiwa mfanye renovation in creativity, kwa sababu wasomi wengi sasa hivi hawaamini juu ya creativity. Ni hiyo fursa mimi naichangamkia, na niwaombe wa Tanzania tuwe na ile kitu tunasema national interest na nationalism. Ukisikia rais kasema kitu fulani, basi jaribu kufuatilia, je, kina realistic? Utakuta realistic ama ukweli upo, basi fuata ile realistic. Tatizo la Watanzania ama madereva wa taxi baadhi ama Watanzania waliokuwa wachache vijana wa Kitanzania hawawezi kuchangamkia fursa na hawapendi kufuatilia realistic. Rais akisema fuatilia ujue ukweli uko wapi, lakini ukibaki na idealistic utazungumza vitu ambavyo havipo. Nimeipokea vizuri, nimelipokea na namuunga mkono mama na nitalifuatilia hili swala kwa kina zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea huko kwenye ufugaji na kilimo. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwangu. Hongera kwa mama.
Sisi ni Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania kutoka kwenye kiwanda cha filamu Tanzania UWAWATA. Tumeguswa kwa sababu sisi huwa tunafanya sana kazi za kijamii. Unapokuwa msanii lazima ushirikiane na jamii kwa karibu ili kurudisha fadhila, kwa sababu wao wanaangalia kazi zetu. Kwa hiyo na sisi tunajichanganya sana katika hizi kazi za kijamii kwa sababu tunamsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunatambua mchango wake kwa mengi ambayo ameyafanya, sio ya kusimuliwa, ni ya kuyaona kwa macho. Na sisi upande wetu wasanii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu tulikuwa tunasikia miaka mingi kutakuwa kuna mikopo, kutakuwa kuna mikopo, lakini mpaka sasa hivi tunawezeshwa. Tayari tumeshaanza kupata mikopo kutoka katika hiyo wizara, na hiyo itatusaidia kuboresha kazi zetu na tutaenda kimataifa zaidi. Hasa sisi upande wetu wa UWAWATA tayari tumeshajiunganisha katika hizo nchi 7 za Kiafrika zilizoungana. Kwa hiyo tunatarajia kupeleka kazi zetu, na hii mikopo ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia itatuwezesha kuandaa kazi nzuri zenye ubora na kufikia viwango vyetu vya kimataifa. Lakini pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Beatrice, yeye ndio ametusababisha sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Pamoja na yote, wana UWAWATA tunamtambua Mheshimiwa Rais, yeye ni msanii namba 1, ni muigizaji namba 1 kwa sababu amecheza Royal Tour, ametuwakilisha vizuri sana. Hivyo basi tunamkaribisha katika Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania UWAWATA, na hapa mkononi nimeshika t-shirt hii, tunaomba imfikie, na tuna certificate ambayo kuna mwenzetu amekwama kidogo njiani, ilikuwa iwepo hapa. Tunaomba mwakilishi aifikishe huko kwa Mheshimiwa Rais. Tunamuomba awe mmoja wetu katika sisi wasanii wanawake Tanzania, kwa sababu tunatambua mchango wake.